Amen. Can you greet him or her?
Msalimie.
You see, greetings, it is part of fellowship according to the Bible.
Salamu ni ushirika kulingana na Biblia.
The Bible says, greet one another.
Biblia inasema salimianeni mtu na mwingine.
So, greetings is part of fellowship.
Kwa hivyo salamu ni mojawapo ya ushirika.
Can you greet somebody with the love of Christ?
Salimia mtu na upendo wa Kristo.
And tell him or her you did good to come for our services.
Namwambie umetenda jambo zuri kuja ibada yetu.
May you tell him or her, God bless you.
Pia Mungu akubariki.
Na ndũgegeithanie ta gũkuĩtwo.
Na usikae kama tuko kwa
We are not in a, tutire ibada, hatu, I mean, tutire, we are not in a soul moment.
hatuko katika mambo ya maombolezi.
We are here to celebrate the resurrection of Christ.
Tuko hapa kusherehekea ufufuo wa Kristo.
We are here to celebrate what Christ did at the cross.
Tuko hapa kusherehekea ile Kristo alitenda msalabani.
In the name of the Lord.
Katika jina la Bwana.
In the name of the Lord.
Katika jina la Bwana.
May you receive the power of resurrection.
Pokea nguvu ya ufufuo.
Paul says, I would like to know the power that raised Christ from the dead.
Paulo anasema ningependa kumjua na nguvu ambayo ilimtoa, ambayo ilimfufua kutoka kwa wafu.
May the resurrection power be upon your life.
Wacha nguvu ya ufufuo ije juu ya maisha yako.
May you receive power that you'll be able to step upon every demon.
Pokea nguvu ya kwamba utakuwa na uwezo ya kukanyanga mapepo ya aina yoyote,
That you'll be able to rule.
ya kwamba utakuwa na hali ya kumiliki,
May spirit or may you be able to dominate.
kuwe na hali ya kumiliki na uweze kutawala pamoja na Kristo katika jina la Bwana.
May you rule together with Christ. In the name of the Lord. Can you give a good mighty clap unto Jehovah God?
Pigie Mungu wetu makofi.
We may be seated in the presence of Jehovah God.
Naweza mkaketi katika uwepo wake Jehova Mungu.
Last Sunday, we were speaking on the topic of prayers.
Ibada iliyopita tulinena kuhusu maombi,
And we started our prayers last Thursday.
na tumeanza maombi yetu Alhamisi.
We are now from Thursday to today, how many days are those?
Kutoka Alhamisi mpaka siku ya leo, hizo ni siku ngapi?
Thursday, Friday, Saturday, and Sunday. This is our fourth day.
Hiyo ni siku yetu ya nne leo.
And we are going a journey of 21 days.
Na tunaenda safari ya siku 21,
And we want to believe God.
na tunataka kuamini Mungu.
May God give us the grace of prayers.
Wacha Mungu atupe neema ya maombi katika jina la Bwana.
In the name of the Lord. What is lacking in our church today,
Kenye kinakosa katika kanisa zetu leo
it is prayers.
ni maombi.
When you look at the early church,
Ukiangazia kanisa iliyotangulia,
very often they could meet and pray.
mara kwa mara wangekutana na kufanya maombi,
And the Holy Spirit would minister to them.
naye Roho Mtakatifu angeweza kuwahudumia.
May the Lord help us that we'll be able to pray.
Wacha Mungu atusaidie ya kwamba tutakuwa na uwezo wa kuomba.
I would like to pick from where we left last Sunday.
Taka kuchukulia mahali tulipoachia,
And today I would like to talk on the power of prayers.
na leo nataka kuongea kuhusu nguvu iliyomo katika maombi.
Prayer is a transforming force
Maombi ni nguvu ambayo inabadilisha,
that connects believers to God.
ambayo inaunganisha muamini na Mungu.
And from God, through prayers, we get guidance.
Na kutoka kwake Mungu kupitia maombi tunapata mwelekeo na tunapata nguvu na tunapata hali ya upenyo.
We get strength. We get breakthrough. We are enabled
Tunawezeshwa
to have a spiritual warfare.
kuwa na hali ya kivita ya kiroho.
Prayers opens divine wisdom.
Maombi inafungua hekima isiyo ya kawaida.
Let me say this.
Wacha niseme hivi, kama kuna pahara na kama kuna rasilimali
If there is an area, if there is a resource that is not exploited,
ambao haijaweza kuguzwa,
it is that one of prayers.
ni hiyo rasilimali ya maombi.
And let me say this.
Na wacha niseme hivi,
It shall never get exploited
haitawahi kuwa ama itumike
Because the source is God.
Kwa sababu chanzo chake ni Mungu,
And there is no limitation in God.
na hakuna vizuizi ama kizuizi ndani yake Mungu.
This morning, let me start by saying,
Asubuhi ya leo wacha nianzie kusema kenye tunahitaji
everything that you need, it is in the stores of God.
kiko katika ghala zake Mwenyezi Mungu.
Quickly, I would like us to reflect on the book of James, chapter number 5, verse 13 to 18.
Haraka kitabu cha Yakobo,
Chapter number 5, 13 to 18. James. Are we there, Juma? Uh-huh. Now, Apostle James,
Mtume Yakobo
he was writing to the church
alikuwa anaiandikia kanisa
which was scattered by them.
ambayo ilikuwa imetawanyika wakati ule.
A church that was undergoing tribulations.
Kanisa ilikuwa ikipitia mateso,
It was at that time of persecution to believers.
ilikuwa ni wakati ilikuwa mateso kwa waaminio,
And he was addressing that church.
na alikuwa anaongea kwa lile kanisa,
And he is asking some questions.
na yeye anauliza maswali.
He asked,
Anauliza,
are any of you suffering hardship?
kunaye katikati yenu ambaye anapitia wakati mgumu?
He advised them,
Anawapea mashauri, anahitaji kuomba.
you should pray. He asked them, are any of you happy?
Anawaambia, anawauliza, kunaye mmoja wenu katikati yenu ambaye ako na furaha?
He advised them, you should sing praises.
Anawashauri, unafaa uimbe nyimbo za sifa.
He continued to tell them, are any of you sick?
Anaendelea kuambia, kunaye mmoja wenu ambaye ni mgonjwa?
You should call for elders of the church to come and pray over you
Unafaa uite wazee wa kanisa wakuje waombe pamoja nawe na wakuombee
and anoint you with oil in the name of the Lord.
na wakuweze kukuopaka mafuta.
He continued to tell them,
Anaendelea kuambia
such a prayer offered in faith
maombi kama haya ambao inaombwa katika hali ya imani
will heal the sick.
itaponya mgonjwa.
Let me also ask the same questions that apostles was asking the church.
Wacha niulize swali ambao mtume pia aliuliza kanisa
In our midst in this church today,
katikati yetu kwa hii kanisa leo.
are you suffering any hardship?
Je, unapitia ugumu wa hali yoyote?
Are you happy?
Wewe uko na furaha yoyote?
Are you sick?
Je, wewe ni mgonjwa?
Could you have fallen to any sin?
Na labda ungeweza kuwa umeanguka kwa dhambi aina yoyote.
Apostle James
Mtume Yakobo anashauri ya kwamba tuombe.
advised that we pray. Let me ask you a question.
Wacha nikuulize swali.
Have you reached a dead end like the one Israelites reached when they reached the Red Sea?
Je, umefika kikomo kama vile Waisraeli walifika katika bahari la Shamu?
Is your master too hard on you like Egyptians of the Israelites?
Je, yule ambaye ni mkuu wako ako mgumu kwako kama vile ilikuwa kwa wana wa Israeli?
Are you on your last meal like the Zarephath widow?
Uko katika maamkuli yako ya mwisho kama ule mama wa Msarefathi.
Could it be the creditors has come to auction you and your family?
Labda wale ambao walikukopesa wanakuja kukuchukulia hali yako kama venye ilikuwa.
Are you doing very well?
Unatenda vyema, ukoaje?
How are you? When you hear yourself,
Ukijipima
how and where are you?
ikoaje na uko wapi?
Could be you are too low.
Labda uko chini, labda uko juu.
Could be you are high. Apostle James, he is advising us that we need to pray.
Mtume Yakobo yeye anatushauri ya kwamba inafaa tuombe.
Let me ask you a question.
Wacha nikuulize swali.
Are you in captivity or in the wilderness, or you are in the promised land?
Je, uko katika hali ya kutekwa nyara, aka uko katika hali ya jangwa, ama uko katika nchi ya agano?
Of course, as you know,
Kweli kama vile tunavyojua, kwa kila mmoja wetu
to any one of us, you are either in captivity,
unaweza kuwa aidha umetekwa nyara,
oppressed by the evil one,
ukitezwa na ukifinyiliwa na yule mwovu,
or maybe you have, by the grace of God, you are not in captivity.
labda kwa neema ya Mungu hauko katika hali ya kutekwa nyara, umeanza safari kwa nchi ya agano,
You have started your way to the promised land. But could be you have not reached the land.
na labda haujafika kwa ile nchi, uko katika ile jangwa, na labda kwa neema ya Mungu
You are in that wilderness. Or maybe by the grace of God, you have left Egypt,
umetoka Misri na umetoka jangwani,
you have left the wilderness, and you are in Canaan, the promised land.
na labda sasa uko katika nchi ya agano ya Kanaani.
Wherever you are,
Pahali popote ulipo,
Apostle James advised every believer,
Mtume Yakobo anashauri kila ambaye ameamini, inafaa uombe.
you need to pray. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Now, for comfort,
Katika hali ya kufarijiwa
for healing,
na katika hali ya uponyaji
for power,
na katika nguvu na ushirika na hali ya ushindi na kunawiri,
for fellowship, for success and victory, we need to pray.
inafaa tuombe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Let me say this.
Wacha niseme haya.
Why should we pray?
Je, ni kwa nini tuombe?
We have different reasons as to why every believer must pray.
Tuko na sababu tofauti tofauti, ila Bwana sababu lazima kila muaminio aombe.
Let me start by saying this.
Wacha nianzie na kusema hivi.
Number one, we are not requested to pray.
Jambo la kwanza, hatuuliziwi tuombe.
Prayer, making prayers,
Maombi, kufanya maombi hiyo
it is a commandment. It's a command.
ni masharti, ni amri, sorry.
Now, let us look to 1 Thessalonians 5:17.
Wathesalonike wa kwanza 5:17.
Another apostle, now not James, but Paul,
Mtume mwingine si Yakobo, sasa ni Paulo,
he's telling the Thessalonians
anaambia Wathesalonike na maneno ambayo ni mafupi,
with simple words, never stop praying.
msiache kufanya maombi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
I think this is a very simple memory verse.
Hii nafikiria ni maandiko ambayo ni rahisi sana kuyakaa ukiyatafakari.
Now, greet your neighbor.
Salimia huyo ako karibu na wewe,
And today we are going to have a memory verse.
na
A memory verse.
tutakuwa na maandiko ya kuwa tunajikumbusha mara kwa mara.
I saw Principal together with us today in the church.
Na
I saw Principal of Children Ministry together with us in the church today.
leo nimeona mwalimu mkuu wa kanisa la watoto leo,
And we are going to do it the way the children ministry does.
na tutafanya vile huduma ya watoto hufanya.
1 Thessalonians 5,
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5.
verse 17. Stop praying.
Usiache kufanya maombi.
Hold your hearts, your neighbor's heart.
Shika mkono waliye karibu nawe.
We are making a memory verse today.
Tunafanya maandiko ya kujikumbusha kumbusha kila mara.
You must memorize this.
Lazima ukuwe kujikumbusha haya.
1 Thessalonians 5,
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5
verse 17.
mstari wa 17.
Stop praying.
Usiache kufanya maombi.
1 Thessalonians 5,
Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 17.
17. Never stop praying.
Usiache kufanya maombi.
Where iondoe kwa skrini sasa. Remove it from the screen.
Itoe kwa runinga.
1 Thessalonians 5:17.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 inasema nini?
It says what? 1 Thessalonians 5:17. Pastor Gogo, andika mahali wa mchungaji. 1 Thessalonians 5:17.
Wathesalonike wa kwanza 5:17 Inasema nini?
It says what?
Nini?
Praise the name of the Lord.
Jina la Jambo la kwanza,
Number one thing, we pray because we have been commanded to pray.
tunaomba kwa sababu tumeamurizwa tuombe.
Number two, we pray because prayer is a key to success and overcoming all trials.
La pili, tunaomba kwa sababu maombi ndiyo funguo ya kushinda mateso ya aina yoyote na kunawiri.
When I was introducing this topic, I said prayer is a key.
Wakati nilikuwa nalete hii ujumbe, nilisema kwamba maombi ni funguo.
We pray because prayer is a key that we open our success and our key to overcome all trials.
Tunaomba kwa sababu maombi ni funguo inayofungua ushindi wetu na pia inatusaidia kuweza mateso ya aina yoyote.
Number three, we pray because Christ has given us power of attorney.
Na jambo la tatu, tunaomba kwa sababu Yesu ametupea nguvu ya uwakilishi.
John 16:23
Yohana 16 mstari wa 23
is a power of attorney.
ni nguvu ya uwakilishi.
Now, when we talk of power of attorney,
Tunapoongea juu ya nguvu ya uwakilishi,
it is where we act on behalf of.
ni pahali tunafanya kwa niaba.
And Jesus told the disciples,
Yesu akawaambia wanafunzi wake,
at that time you won't need to ask me for anything.
na kwa hapo inafaa muniulize na muniulizie hali chochote kile.
I tell you the truth.
Namwambia ukweli,
You ask the Father directly,
na mnaomba Baba moja kwa moja,
and he will grant your request
naye ataweza kujibu maombi yenu,
because you use my name.
kwa sababu mumetumia jina langu.
We are praying because we are sure that you get our request answered
Tunaomba kwa sababu tuko na uhakika ya kwamba tutapata maombi yetu ikijibiwa katika jina la Bwana.
in the name of the Lord. We pray to fulfill the will of God.
Tunaomba ili tutimize mapenzi yake Mungu.
It is the will of God
Ni mapenzi yake Mungu ya kwamba tunaomba, na kwa hivyo
that we pray. And therefore, prayer should be a lifestyle.
maombi inafaa kuwa ndiyo tabia.
Number five thing why we pray,
Jambo la tano ambalo tunaomba, tunaomba
we pray because prayer has power.
kwa sababu maombi iko na nguvu.
James 5:16.
Yakobo sura ya 5 mstari wa 16.
What does the Bible say there?
Biblia inasema nini pale?
James chapter number 5, this verse number 16.
Yakobo sura ya 5 mstari wa 16.
He's talking of we confess our sins to each other.
Naomba hali ya ku
We confess our sins to each other. Now, let me talk of part B.
wacha tuongee hiyo ingine ya pili.
The same verse says, the earnest prayer of a righteous man
Maombi ambayo inaomba bila kusita ya mwenye haki iko na nguvu na inalete
has great power and it produces wonderful results.
matokeo mazuri.
We pray because there is power in prayers.
Tunaomba kwa sababu kuna nguvu katika maombi.
Prayer does great things.
Maombi inatenda mambo makuu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
And therefore, we should always pray.
Na kwa hivyo inafaa kila mara na wakati tuombe.
I worked in a given company sometimes.
Nilifanya kazi na kampuni moja wakati mmoja,
And for the many years that I worked in that company,
na kwa miaka kadhaa nilipofanya kazi na hiyo kampuni,
there is a grass somewhere.
kuna nyasi pahali,
No grass.
chupa pahali.
I'm sure most of you,
Niko na uhakika wengi wenu
you go to some offices,
mnaenda kwa ofisi
a grass is written,
na hiyo chupa imeandikwa
break it in times of emergency.
ivunje wakati Wa tahadhari.
In other words, if there is a fire breakout,
Na kama kuna moto ambao imetokea,
you are told you just break that glass.
Inaambiwa unaweza ukavunja hiyo kioo.
Now, for the number of years that I worked in that company,
Na kwa wakati ambao na miaka nilifanya kazi kwa hiyo kampuni, Sikuvunja hiyo kioo, kumaanisha hakukuwa na hali ya tahadhari.
I never broke it. Meaning, there was no emergency. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
My brother, my sister, prayers should not be an emergency in your life.
Ndugu yangu na dada yangu, maombi haifai kuwa hali ya tahadhari kwa maisha yako.
Most of us,
Wengi wetu
we are only prayers
tuko tu katika hali ya maombi kwa sababu kumetokea hali ya tahadhari.
because there is an emergency. Ndũngĩhoya ũtathitũrĩtwo.
Huwezi kuomba kama haujasturiwa.
So far you are well. So far you are well.
Kama uko sawa, hauwezi ukaomba.
You never pray. You wake up in the morning, you have some few thousand in your pocket.
Unaamka asubuhi, uko na pesa kadhaa kwa mfuko,
Financially you are okay.
Hali ya kifedha uko sawa, biashara inafanya vizuri,
Business is doing well. You don't pray.
Uombi.
Your marriage is doing well.
Ndoa yako iko sawa,
You don't find any need of prayers.
hauoni hali ya yoyote ya kuomba.
Your children are performing well.
Watoto wako wako sawa,
You don't have any emergency for you to pray.
hauna hali ya tahadhari yoyote ya kukufanya uombe.
Prayers should be a lifestyle.
Maombi inafaa kuwa ni tabia ambayo umeiga,
It is not because there is a given emergency.
sio kwa sababu kuna hali ya tahadhari yoyote.
Look to the early church.
Angalia kanisa ya kitambo, Biblia imeandikwa
The Bible records they could meet almost daily.
wangepatana karibu kila siku,
Breaking of bread and prayers.
makimega mkate na hali ya maombi.
No wonder that is why that church was very strong.
Na hiyo ndio sababu hiyo kanisa ilikuwa na nguvu,
They could not be intimidated by persecution.
angawa hawangeweza kuhidhakiwa na mateso ya aina yoyote.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Do not make prayers an emergency in your life.
Usifanye maombi kuwa hali ya tahadhari kwa maisha yako.
Make it your lifestyle.
Wacha ikuwe ni tabia umeiga katika jina la Bwana.
In the name of the Lord. I say in the name of the Lord.
Nasema katika jina la Bwana.
We are saying there is power in prayers.
Tunasema iko nguvu katika maombi.
Let me do a summary for what I was saying last Sunday.
Wacha nimalizie pahali ambapo nilikuwa nanena ibada iliyopita ya Jumapili,
And for you understanding,
ili upate kuelewa.
let me pick from where we left last Sunday.
Wacha nianzie pahali tuliachia ibada iliyopita Jumapili.
We have like four different types of prayers.
Tuko na aina nne ya maombi.
Number one is adoration prayers.
Na ya kwanza ni maombi ya kuinua.
Number two is prayer of supplication.
Namba ya pili ni maombi ya kuwakilisha.
Number three is prayer of intercession.
Namba ya tatu ni maombi ya kuombea ama kuwakilisha.
And number four is prayer of thanksgiving.
Na ya nne ni maombi ya shukurani.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
I think this is easy. I only have some few minutes.
Hii ni rahisi, tuko na dakika chache.
We are saying number one, prayer of adoration.
Maombi ya kuinua,
Number two, we are saying prayer of supplication.
maombi ya uwakilishi,
Number three, we are talking of prayer of intercession.
na ya tatu ni maombi ya kuombeana.
And number four, prayer of thanksgiving.
Ya nne ni maombi ya shukurani.
There are those who categorize prayer into seven levels.
Kuna zile ambao zimetengwa katika hali hatua saba.
There are those who categorize prayer in seven different levels.
Kuna wale ambao wameiweka katika hali kitengo cha aina saba.
But I would like to do a summary of four, because the four includes All that prayer is involved.
Na wacha tuangazie hizi nne kwa sababu zimejumulisha hiyo yote katika hali ya maombi.
Now, prayer of adoration.
Maombi ya kuinua
It is prayer of worship.
ni maombi ya kuabudu,
It is prayer of praising God.
ni maombi ya kumtukuza Mungu,
It is a prayer of exalting God.
ni maombi ya kumuinua na kumtukuza Mungu,
It is prayer of recognizing his goodness,
ni maombi ya kuweza kuangazia wema wake,
not depending on situation and circumstances.
sio kwa sababu ya hali na mbele mambo ilivyo.
Why I said that every one of us must pray,
Wakati nilisema ya kwamba kila mmoja wetu inabidi aombe, ni kwa sababu
it is because even if you are in lack,
hata kama uko hali ya ukosefu,
or if you have a lot,
hata kama uko nazo mingi,
this kind of prayer of adoration,
hii maombi ya kuinua
it is whereby every believer must go before the throne of God.
ni pahali kila mwaminio inafanya mbele ya kiti cha enzi cha Mungu.
Now, this kind of prayer, it is not a prayer of requesting.
Hii hali ya maombi sio maombi ya kuitisha ama kuomba, ni maombi
It is a prayer where you go before the throne of God,
ukienda mbele ya kiti cha enzi cha Mungu
look to the greatness of God.
unaangazia ukuu wake Mungu,
You represent yourself to God
unasimamia hali yako mwenyewe kwa Mungu,
with a recognition
na katika hali ya kugundua
that He is your creator.
ya kwamba yeye ndiye ameumba kila kitu.
In other words, such kind of a prayer, you're not going to pray.
Kwa lugha ingine, maombi kama haya hatuwezi kuomba na huendi kuombeana.
You're not going to intercede. You are kneeling before the throne of God,
Unapiga magoti mbele ya kiti cha enzi cha Mungu ukiliabudu jina lake, ukiangazia ukuu wake.
worshiping His name, looking to His greatness, not requesting anything.
Sio huendi kuomba chochote.
You recognize that God is a creator.
Unagundua ya kwamba Mungu ndiye ameumba kila kitu, unaliabudu jina lake,
You worship His name. You connect your heart with the heavenly.
unaunganisha roho yako na mbingu, unamwabudu, unaona nguvu yake, unaangazia uwezo wake.
Ugathathaiya Ngai. Ukarora hinya wa Ngai. Ukarora ũhoti wake. You are not requesting anything.
Hauombi chochote,
You are there before the throne of God.
uko mbele ya kiti cha enzi, unaangalia Mungu, unamtukuza.
Ukarora Ngai. Ugathathaiya Ngai. Ũyũ nĩwe Ngai, Mũmbi wa thĩ na igũrũ.
Huyu ndiye Mungu na muumbaji wa mbingu na nchi.
You are worshiping the name of the Lord.
Unaliabudu jina la Bwana.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Prayer of adoration.
Maombi ya kuinua.
Let me say this.
Wacha niseme hivi,
This is the most important prayer in a believer's life.
hii ndiyo maombi ambayo ni ya muhimu sana kwa kila mwaminio.
David knew about that.
Daudi alijua kuhusu hii,
He just wrote the book of Psalms.
aliandika kitabu cha Zaburi,
Let me have Psalms 149 on the screen. 145, sorry.
Zaburi
145 on the screen.
145.
And our brother David,
Ndugu yetu Daudi
he is saying, I will exalt you, my God
anasema, nitakuinua ewe Mungu wangu na mfalume,
and King, and praise your name forever and ever.
na nitalitukuza jina lako milele na milele.
He's not exalting God because of anything else.
Yeye hamuinui Mungu kwa sababu ya jambo chochote.
He has come to realize, to recognize the greatness of Jehovah God.
Amekuja kugundua na kugundua ukuu wake Jehova Mungu.
And therefore, he's there, he's saying, I will exalt, I will exalt my God.
Na kwa hivyo ako hapo anasema, nitaliinua, nitaliinua, nitakuinua ewe Mungu wangu.
He's talking of God,
Anaongea kuhusu Mungu,
and the same God, he is a king.
na Mungu huyo huyo yeye ndiye mfalme.
Is a prayer
Ni maombi
of exalting God.
ya kumuinua Mungu.
Praise the name of the Lord Jesus Christ.
Jina lake Yesu litukuzwe.
Now, when you do that, results are marvelous.
Tunapofanya hivyo, matokeo ni ya makuu.
Now, when we offer a prayer of adoration,
Tunapopeana maombi ya kuinua,
this deepens our faith.
hii inaweza kuweka uzito imani yetu.
We are It deepens.
Inawekelea uzito imani yetu.
Our faith in God deeps, deep.
Na imani yetu inasonga chini kabisa.
There is also part of humility and recognition.
Na pia hali ya unyenyekevu na hali ya kutambua.
When you go before the throne of God,
Tunapoenda mbele ya kiti chake Mungu na njia kama hii, tunatambua ya kwamba sisi tumeumbwa, lakini kuna Mungu ambaye ni muumbaji.
in such a way, we recognize that we are created, but there is God the Creator. And therefore, such kind of prayer
Na kwa hivyo maombi kama hayo
help us to put off pride in our lives.
inatusaidia kuweka kiburi katika maisha yetu.
When we offer a prayer of adoration,
Tunapoomba maombi ya kuinua,
there is always a spiritual growth in our lives.
kuna hali ya kukua katika hali ya kiroho kwa maisha yetu.
We are able to realize
Tunaweza kugundua
that Jehovah God is a great God.
ya kwamba Jehova Mungu ni Mungu mkuu.
There is that kind of transformation of our hearts.
Kuna hiyo hali ya mageuzi katika nafsi zetu.
This prayer of adoration
Hii maombi ya kuinua
also help us to promote fellowship.
pia inatusaidia kuleta ushirika.
When you come close to God,
Ukiwa karibu na Mungu,
there is a reflection in your life.
kuna hali ya kuangazia katika maisha yako, na unagundua
And you realize you are not as good as you think.
wewe sio mwema vile unavyofikiria.
Anytime you come close to God,
Unapokaribia Mungu, unagundua
you realize you are not righteous as you thought.
wewe sio mtakatifu vile unavyofikiria.
Holier than thou depart from your life.
Hali ya utakatifu wako mwenyewe inaondoka kwenye maisha yako, na unajihisi uko na nafasi kwa wengine.
And you feel you have a room for others. That is a prayer of adoration.
Hiyo ni maombi ya kuinua.
Let me come shortly to the prayer of supplication.
Wacha niingie katika kidogo maombi ya uwakilishi.
That is very easy. It's the one most of us practice.
Hiyo ni maombi wengi wetu tunafanya.
It is when we ask and request God for personal help.
Ni pahali tunaomba Mungu kwa hali yetu ya usaidizi.
We represent our needs to God.
Tunawakilisha mahitaji yetu kwake Mwenyezi Mungu.
It is requesting God for provision.
Ni kumuomba Mungu ili aweze kutupee, atusaidie
Help us to our specific request
na kuwa na maombi tofauti tofauti.
that our God,
Kwa hali ya Mungu wetu
we request God to provide.
tunaomba Mungu aweze kutupee.
Let me warn the church in this.
Wacha nitahadharishe kanisa kwa hii.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
You are not a DC, wale wa zamani,
Wewe sio wakuu wa wilaya wale wa kitambo.
giving instructions to God.
Wewe ukipea Mungu masharti.
In those old days,
Nyakati zile za kitambo,
DCs and PCs,
wawakilishi wa wilaya na mikoa
they are people who could command.
ni watu ambao wangetoa amri,
No request is commanding.
na sio kuomba, ni amri.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
The Bible says, you humbly
Biblia inasema kwa hali ya unyenyekevu
make your request known to God.
wacha mahitaji yako ijulikane naye Mungu.
A prayer of supplication.
Maombi ya uwakilishi
It is where you kneel down,
ni pahali unapiga magoti,
you pray God that God help me with this.
unaomba Mungu ya kwamba Mungu nisaidie katika hii hali.
You must be humble in spirit as you pray.
Lazima ukuwe mnyenyekevu katika hali hiyo ya maombi.
The number three kind of prayer that we could talk about,
Jambo la tatu ambao tunaongelelea,
I think I dealt with it last Sunday.
nafikiri niliongelelea ile ibada iliyopita Jumapili,
Prayer of intercession,
ni maombi ya kuombeana.
whereby you pray on behalf of a person.
Pahali ambapo unaomba kwa sababu ya mtu mwingine.
You take a person, you argue his case.
Unachukua mtu na Unaongelea mambo yake na hali yake
to God.
kwake Mungu.
It is a very important kind of a prayer
Ni maombi ya aina nzuri
that you take a person and just as an advocate represent a client on the court of law.
ambao unachukua mtu na kama vile wakili anasimamia mteja wake katika mahakama, unachukua huyu mtu
You take that person you knew before God,
unapiga magoti mbele yake Mungu, labda ni watoto wako, unawachukua na unakuwa na maombi kwa niaba yao, labda ni familia yako,
maybe it's your children. Take them, have an intercession prayer for them. Maybe it's your family. Take time, take an intercession prayer for them.
unachukua hali ya maombi wakati wa kuombea.
In other words, you do some petitions
Kwa lugha nyingine, unachukua hali ya kuomba na kuulizia Mungu kwa niaba yao.
on their behalf. You plead with God.
Unamuomba Mungu.
Last Sunday, I talked about how Moses interceded for the children of Israel.
Ibada iliyopita nilisema vile Musa aliweza kusimama katika hali ya maombi kwa sababu ya, na akaomba Mungu
And he prayed God until God changed his mind.
mpaka Mungu akabadilisha mawazo yake.
Intercession prayer, it is a very important prayer.
Maombi ya kuombeana ni maombi ya muhimu zaidi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
It is whereby you take a nation, you plead for the nation.
Ni pahali ambapo unachukua taifa na unaombea kwa niaba ya hiyo taifa.
It is whereby you take a church, you plead God, you plead with God
Ni pahali unachukua kanisa na unaomba ukimwomba Mungu kwa niaba ya kanisa.
on the behalf of the church. How I pray in the name of the Lord
Ningeomba kanisa
that all of us, we could become intercessors.
ya kwamba kila mmoja wetu tungekuwa waombaji wa kuombeana,
We could practice this kind of prayer
tuweze kufanya aina kama hii ya maombi ya kuombeana, ya kuombeana katika jina la Bwana.
of interceding, intercession in the name of the Lord. We can change the destiny of this world.
Tunaweza kubadilisha mwelekeo wa huu ulimwengu.
You can change the destiny of your family.
Unaweza ukabadilisha mwelekeo wa familia yako,
If you could take this kind of a prayer of intercession seriously.
na ukichukua hii hali ya maombi katika hali isiyo na mzaha.
The last kind of a prayer that I would like to talk about briefly,
Ya mwisho, hali ya maombi ambayo nataka kuongelea kwa kiufupi
it is a prayer of thanksgiving.
ni maombi ya shukurani.
Prayer of thanksgiving.
Maombi ya shukurani.
I don't have time, but let me say this.
Sina wakati, lakini wacha niseme hivi.
Prayer of thanksgiving,
Maombi ya shukurani
it is very important kind of a prayer,
ni maombi ya muhimu sana.
whereby
Pahali ambapo
you take your time
unachukua wakati wako
to worship and thank God.
ya kumwabudu na kushukuru Mungu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
One time Jesus healed, I think there were 10.
Wakati mmoja Yesu akaponya watu, nafikiri ni watu 10, lakini mmoja tu,
But only one. Is it one or two who came back? Only one.
mmoja tu ambaye alirudi,
Who came back? And Jesus wondered,
na Yesu akashangaa, hao wengine je, wako wapi?
where are the rest? Didn't I heal 10?
Mimi niliponya 10, naona tu mmoja.
I can only see one. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
How do you become a thankful believer?
Je, unawezaje kuwa mwaminio ambao ako na shukurani?
We have two categories of people.
Tuko na watu aina mbili.
There are those who
Kuna wale
always murmurs.
ambao wao hali yao ni ya kunungunika
They always, in their hearts,
katika roho zao,
ni watu wa kunungunika.
ni hali ya kunungunika tu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
But there's another people
Na kuna wengine
who always give thanks,
ambao ni kupeana tu shukurani
regardless of how things are.
bila kujali penye mambo ilivyo.
Now, normally what happens,
Sorry. Aha. Kile huwa kinafanyika, wale ambao wanapeana shukurani wanapokea zaidi.
those who give thanks receive more.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
I come from a background of a father, physical father.
Nimetoka katika familia na ya baba yetu mzazi.
That man,
Huyu mzee
he's very thankful.
yeye ni mwenye shukurani.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
He does things
Anafanya mambo
which most of us, we normally don't recognize.
ambao wengine wetu hatuoni.
When he buy a new pair of socks,
Akinunua socks ya kuvaa kwa mguu,
he comes
anakuja
and he has to do a kind of offer, thanksgiving prayer.
lazima afanye maombi ya shukurani.
You go to your pocket as one of his sons.
Unarudi kwa mfuko kama mmoja wa wanawake,
You give him, regardless you give him what.
haijalishi umempea kiasi gani ama nini.
Most of the time he will tell you,
Wakati mwingi atakwambia nimeshukuru, lakini wacha niombe.
I'm so grateful, but let me pray. In his prayers, there is a lot of thanksgiving.
Katika maombi yake iko na hali ya shukurani.
Some of us, you meet Brother Kamau,
Wengine wetu unakutana ndugu yetu Kamau,
you give him 1,000, go and have some drink.
una umpe 1,000, enda ukunywe kitu.
When he get the money, he put it in the pocket.
Akishika tu pesa akiweka kwa mfuko,
Even telling you thank you. What?
hata kukwambia wacha hata Mungu,
Leave about God. Leave about God. Even telling you thank you.
hata kukwambia asante,
So far imefika kwa mkono yake, that's all.
as long as imeingia kwa mikono yangu.
Praise the name of the Lord. We have two different of believers.
Tuko na aina mbili ya waaminio,
Those who murmurs.
wale ambao wananungunika.
Those who murmurs,
Wale ambao wananungunika
always,
wakati mwingi
they feel they deserve better than that.
wanaona wao ndio wanafaa kupokea zaidi kutoka kwao.
Instead of giving thanks,
Badala ya kutoa shukurani
they always complain.
watanungunika tu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
But there are those who are others, even when he's sick,
Lakini kuna wale wengine hata wakati ni mgonjwa anaweza inua mikono yake na ambie Mungu ni asante, niko mgonjwa
he can lift up his hand and tell God, thank you. I am sick, but I'm not on the grave.
lakini siko kwa kaburi, nasikia uchungu,
I'm still breathing. I'm still breathing.
bado ninapumua,
Let us go your fashion. I'm feeling pain,
nasikia maumivu, lakini bado niko hai.
but I'm still alive. And therefore, God, I thank you.
Na wewe sema ni asante.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Tageithio ũcio mũrigaini ũmũrie, we wĩ wa kũnugunika kana wĩ wa gũcokia ngatho?
Muulize huyo wako karibu na wewe, wewe ni hali ya manunguniko ana ni shukurani?
Nginya hau gĩthomo kĩu gĩkinyĩte rĩ, ũrethima ũkaigua atĩa, wĩ wa kũnugunika kana wĩ wa gũcokia ngatho?
Hali umefika wewe ni hali ya kunungunika ama ni shukurani?
As I finish, because my time is up.
Nikimalizia kwa sababu wakati wangu umeisha.
Kwĩ mũtumia ũmwe
Kuna mama mmoja,
maki tondũ mĩciĩ nĩ ndogo magĩkĩhĩngĩcana na mũtumia.
kwa sababu boma niko na maneno.
Rĩrĩa ũhoro ũcio watuire kwarĩrĩrio rĩ,
Wakati mambo ilianza kuongelelewa, mama akasema
mũtumia akiuga atĩrĩrĩ, mĩaka 35 ngoretwo gũkũ rĩ,
miaka 40, 35 nimekuwa kwa hii boma, usawa ninunulia chochote.
nĩ ũrĩ wangũrĩra kĩ kana kĩ? Nake mũthuri agĩtetera akiuga atĩrĩrĩ,
Naye mzee akajitetea akasema,
mĩaka 35 rĩ,
hiyo miaka 35
ona itagĩgwĩkĩire maũndũ maingĩ rĩ,
hata kama sijakufanyia hali cha chochote,
ta ndirikania rĩrĩ ndeka kaũndũ kamwe ũkanjĩra nĩ wega.
hebu nikumbushe ni wakati gani nilifanya kitu ukaniambia asante.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Iwe nĩ ũrĩ werwo nĩ wega na ndũkanjĩre ĩ kana aca. We nĩ ũrĩ werwo nĩ wega ĩ kana aca, no ndũgakĩnjĩre, usiniambie.
Sikumbuki.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Are you a murmuring Christian or a thanksgiving Christian?
Wewe ni mwamini ambao ni wa kunung'unika ama ni wa kutoa shukurani?
We are talking of thanksgiving prayers.
Tunaongea kuhusu maombi ya shukurani.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Four types of prayers.
Maombi aina nne:
Number one, prayer of adoration.
maombi ya kuinua,
Number two, prayer of supplication.
maombi ya uwakilishi,
Number three, prayer of intercession.
maombi ya kuombeana,
Number four, prayer of thanksgiving.
maombi ya shukurani.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Can you mention the four types of prayer quickly? 1, 2, 3, 4. Now, we have four different kind of prayers.
Sasa tuko na aina nne ya maombi na angazia hapa.
Note this. Also, your prayers should include
Pia maombi yako inafaa ijumulishe
those also four levels.
hatua hizo zingine nne.
When you pray, in your prayers, there should be
Unapoomba katika hali yako ya maombi, kunafaa kuwe
a part of adoration.
hali ya kuinua,
And then after adoration, you go now to making of your request, supplication.
na baada ya kuinua uende hali ya kuomba, hali ya maombi yako,
And number after supplication,
na baada ya kuwakilisha mahitaji yako
don't be so mean in your prayers.
usikuwe mchoyo na maombi yako,
Pray for others. In other words, have some time of intercession.
kuwa pia na wakati wa kuombea wengine, na pia
And also, you should never finish your prayers
usimalize maombi yako,
without a session of thanksgiving.
pia kuwa na wakati wa shukurani.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
I say, praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
I think we'll pick it from there coming Sunday,
Nafikiria nitachukulia kutoka hapo ibada inayokuja,
whereby we will be asking ourselves,
pahali ambapo tutakuwa tunajiuliza,
can you pray and not receive?
unaweza kuomba na ukose kupokea?
Is there any possibility
Kuna uwezekano wowote
that you pray and never receive?
ya kwamba unaweza omba na ukose kupokea?
When you pray and you do not receive,
Wakati unaomba na ukose kupokea, je, ni nini baya na wewe?
what is wrong with you? In other words, we'll be handling hindrances to our prayers.
Kwa lugha nyingine, tutakuwa tunaangazia vizuizi katika hali yetu ya maombi,
And how do we handle hindrances to our prayers?
na tutakuwa tunashughulikia kivipi hizo vizuizi ya maombi yetu
In the name of the Lord Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Maybe because of time, I will leave it there.
Kwa sababu ya wakati nitaachia pale,
We shall pick it from there
tutaendelea kutoka pale ibada inayokuja.
coming Sunday. Let me read a scripture from the book of 2 Kings, chapter number 3,
Wafalme wa Pili sura ya 3
and we are going to go to verse number 19.
mstari wa 19
No, verse number 15. 2 Kings, chapter number 3, verse number 15.
mstari wa 15.
Now bring to me somebody who can play the harp. Where the harp was being played, the power of the Lord came down upon Elisha. And he said, this is what the Lord says. This dry valley will be filled with pools of water. You will see neither weed nor rain, says the Lord. But this valley will be filled with water. You will have plenty for yourself and your cattle and other animals. Now, this week,
Hii wiki
Last week, we have been praying for our families.
Wiki iliyopita tumeombea familia zetu.
This week, we are praying for two things.
Hii wiki tunaombea mambo mawili.
We are praying for our finances
Tutaombea hali yetu ya kifedha
and personal life breakthrough.
na hali zetu binafsi za upenyo.
We are going to pray for our finances,
Tutaombea hali yetu ya kifedha
and we are also going to pray
na pia tutaomba
for our personal life breakthrough.
kwa hali yetu ya upenyo ya kibinafsi.
From the scripture that you have read,
Toka maandiko ambayo tumesoma,
three kingdoms united for a war.
wafalme watatu wakaungana kwa sababu ya vita.
And when they were facing the enemy,
Na wakati walikuwa wanaangaliana na adui,
the battle was in a dry land.
vita ilikuwa katika pale ambao ni jangwani,
They finished their water supply.
na wakamaliza maji ambayo ilikuwa ni yao wa kukunywa,
They finished their water supply. And the army and the cattle, those are the horses of war, they didn't have any water to drink.
na hata farasi zao za vita hazikuwa na chochote cha kukunywa,
Some of the animals started to faint.
na wanyama wengine wao wakaanza kuzimia,
And the army also, some of them started fainting.
na pia wengine wakaanza pia kuzimia.
But when Elisha was consulted,
Lakini wakati Elisha alipoongeleshwa, alikuja na akawaambia,
he came and told them, you see neither wind nor rain.
hamtaona pepo ama mvua.
There is those ways
Kuna hali zile
that human being is used for water to come.
ambao wanadamu wamezoea ili maji ipatikane.
But Elijah stood and he tells them, you neither see wind
Lakini Elisha akasimama na akawaambia, hamtaona hata upepo hata mvua, lakini hii bonde itajaa na maji,
nor rain, but this valley will be filled with water. You have plenty for yourself and your cattle.
na mtapata maji ya kunywa nyinyi na wanyama wenu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
I'd like you to stand on your feet.
Ningependa msimame na miguu yenu
As we pray, there is that way you are used to.
tunapoomba. Kuna ile hali ambayo umezoea,
But I want to introduce you a heavenly economy
lakini nataka kuleta kwako hali ya kiuchumi ya mbinguni, hali ambapo
whereby it will be God doing,
itakuwa ni Mungu anafanya.
it will be God opening doors for you,
Kwa Mungu anafungua milango kwa ajili yako.
it will be divine intervention of God.
Itakuwa ni hali isiyo ya kawaida ya kuwa yake Mungu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
I say, praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
I'd like us to be together.
Ningependa tukue pamoja.
Let us be together.
Wacha tukiwa pamoja, kunaye Mungu mbinguni anatenda mambo makuu, anatenda miujiza.
There is God in heaven who does great things, who does miracles. Are you there in your business?
Uko hapo katikati yetu,
You are operating losses.
unatembelea hali ya hasara.
Are you there giving up in life?
Uko pale umeishiwa na nguvu katika maisha,
Is it that you're almost given a letter to go home by your employer?
na labda uko pale uko hali ya mwisho ya kuachishwa kazi na mwajiri wako.
The situation was like that.
Hali ilikuwa hivyo, lakini Elisha akasimama na akasema,
But Elisha stood and he said, listen to what God says.
sikizeni vile Bwana yuasema,
There will be no wind.
hakutakuwa na upepo, hakutakuwa na pia mvua, lakini hili bonde litajaa na maji.
There will be no rain. But this valley will be filled with water. Brethren, I repeat, brethren, there is God in heaven who knows no limitations.
Wapendwa, narudia wapendwa, kunaye Mungu mbinguni ambaye hajui vizuizi vyovyote.
To you, it must rain for you to get water.
Kwako lazima inyeshe maji ipatikane, lakini kunaye Mungu.
But there is God. I say there is God.
Nasema kunaye Mungu, kunaye Mungu.
There is God. Praise The name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
With human limitations,
Na vizuizi vya mwanadamu
there is no hope.
hakuna tegemeo.
With this economy of His Excellency Dr. Ruto,
Katika hii hali ya kiuchumi ya Rais Ruto hakuna tegemeo.
there is no hope. That is how the situation was in the days of Elisha.
Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa wakati wa Elisha.
But Elisha stood and he said, this valley will be filled with water.
Lakini Elisha akasimama na akasema, hili bonde litajawa na maji.
And at one time, the same Elisha, at the same time, sometimes the same Elisha,
Na wakati mwingine huyu huyu Elisha, wakati kulikuwa na njaa na kiangazi
when there was a great famine in the city of Samaria,
katika nchi mji wa Samaria, akasimama na akasema,
he stood again and said, tomorrow such a time,
kesho wakati kama huu
fine flour
unga bora
will be sold at the gate of Samaria.
itakuwa inauzwa katika lango la Samaria.
Let me narrow it down and say this.
Wacha nimege na niseme hivi, kuna Mungu na kuna mwanadamu.
There is God and there is human being. I speak to your mind today.
Naongelelea mawazo yako leo.
May your mind be transformed.
Wacha mawazo yako igeuzwe iwe upya.
And as we pray this week, surrender your life, not for what you have, but what God will provide in your life.
Tukiomba hii wiki, achilia maisha yako, sio kwa kile uko nacho, na kwa kile Mungu atapeana kwa maisha yako.
We are taking the next 7 days praying and pleading with God
Tunachukua hizi siku zingine saba tukiomba Mungu
that may God help heal our finances.
ya kwamba Mungu atusaidie katika hali yetu ya kifedha.
We need finances, brethren.
Tunahitaji hali na hizi fedha.
You need finances for your life.
Unahitaji fedha katika maisha yako.
The kingdom also needs finances.
Ufalme unahitaji fedha.
So we need God's provision.
Kwa hiyo tunahitaji Mungu apeane.
God knows you.
Mungu anakujua,
He knows the number of your hairs.
anajua nywele zako zote.
So he's God who knows you.
Kwa hivyo ni Mungu anayekujua.
Can you surrender to him this afternoon?
Jiachilie kwake adhuhuri ya leo.
Lift up your hand as I make this prayer for you.
Inua mikono yako nikiomba hili ombi kwako.
Mighty Father, in the name of the Lord,
Mungu mkuu, katika jina la Bwana,
we want to recognize that you are God.
tunataka kuelewa na kujua kwamba wewe ni Mungu.
You created us.
Ulituumba,
You are never created.
haukuumbwa.
You never have limitation like a human being.
Wewe hauna vizuizi kama mwanadamu.
You are God who performs miracles.
Wewe ni Mungu unatenda miujiza.
As we come before thy throne this week,
Tunapokuja mbele ya kiti chako cha enzi wiki hii,
number one, we pray that you give us a breakthrough in our prayers.
jambo la kwanza tunaomba ya kwamba tutupee upenyo katika hali yetu ya maombi,
Your able hand shall be upon us.
na mkono wako ulio na nguvu na uwezo utakuwa juu yetu.
And as we commit these days
Na tunapojipeana kwako leo, siku ya leo,
to pray for financial breakthrough in our lives,
tukiomba hali ya kupenya, hali ya kifedha
and also personal breakthrough,
na pia hali yetu binafsi upenyo, tunataka
we want to pray. We want to pray that Jehovah God, prove yourself to us.
kuomba ya kwamba Jehova Mungu, jidhihirishe wewe kwetu sisi,
Have mercy upon us.
kuwa na rehema kwetu sisi,
Cause doors to open
wacha milango ifunguke katika jina la Bwana.
in the name of the Lord. Multiply
Ongezea kenye kidogo tuko nacho katika jina la Bwana.
the little we have in the name of the Lord. We worship thy name.
Tunaliabudu jina lako.
We pray that, dear Lord, you help us to have a breakthrough
Tunaomba ya kwamba ndiye Mungu utusaidie kuwa na hali ya upenyo katika maisha yetu.
in our life. In Christ we pray and we believe.
Katika Kristo tumeomba na tumeamini.
We may be seated in the name of the Lord.
Naweza tukaketi katika jina la Bwana.
Let us appreciate our interpreter. We have come to the end of our service. Na twashukuru Mungu sana. Now,